Leo nitakufunza sababu kuu tano zinazoweza kumfanya mtu awe tajiri au awe maskini maisha yake yote. Kuna vitu vingi ama mazingira mengi yanayoweza kumfanya mtu awe tajiri maisha yake yote au maskini maisha yake yote. Ila leo nitakufunza sababu tano zinazomfanya mtu awe tajiri ama maskini.
Oh yes, leo nitakufundisha sababu kuu tano zinazowafanya watu wawe matajiri ama wawe maskini. Kuna sababu nyingi sana zinazoweza kumfanya mtu awe tajiri ama mtu huyo aweze kuwa maskini. Ila leo nitakufunza sababu kuu tano. Kumbuka, wanadamu wote wamezaliwa wako sawa. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na fedha wala hakuna mwanadamu aliyezaliwa na nguo. Sasa kwa nini kuna wanadamu wanakuwa matajiri, kuna wanadamu wanakuwa maskini? Kuzaliwa familia maskini haimaanishi kama utakufa maskini, wala kuzaliwa familia tajiri haimaanishi kama utakufa tajiri. Lakini kuna sababu zinaweza zikatokea zikampelekea mtu huyu afe ama maisha yake yote awe tajiri ama awe maskini. Na sababu hizo ni zipo kuu tano. Tajiri na maskini, ukifuatilia mlolongo wa maisha yao, watu wote hawa wawili walipataga fursa, ila kila mtu alipotumia fursa yake iliweza kudetermine mtu huyo anaelekea mwelekeo wa utajiri ama mwelekeo wa umaskini. Sasa moja kwa moja tuanze na sababu ya kwanza. Tajiri akipata fedha huwa anawaza kuwekeza, lakini maskini akipata fedha huwa anawaza kuweka tu akiba. Bwana akiba bwana haiozi, wanaosema wao akiba haiozi bwana. Yeye anaikaga tu pesa benki, hawekezi. Akipokea mshahara anatumia kidogo, mwingine anaweka benki. Anaweka benki, anaona la kuangalia zile hela. Imefika sasa hivi milioni ngapi? Milioni 6. Lakini tajiri anawekeza, ikifika muda fulani anaitoa benki, enda anawekeshia kwenye mradi, itajizalisha, anaweka benki kidogo, hivyo anazungusha hela. Maskini anahifadhi tu hela. Mtazamo huo wa utunzaji wa fedha, huyu anatunza fedha kwa njia ya uwekezaji wa mali zinazojizalisha tajiri. Maskini anatunza tu fedha, haijizalishi, kila mwisho wa mwezi inaendelea kukaa tu. Ila matajiri wao huwaga wananunuaga asset ama mali ambazo zina tabia ya kuzalisha mali. Utakuta labda mtu ananunua shamba, anapanda miti ambao baada ya miaka 10 atavuna mbao, atapata fedha nyingi. Lakini maskini wao wako busy kununua liabilities. Hizi ni mali zote ambazo zenyewe huwa hazizalishi faida, lakini kuendelea kuzitumia huwa zinatumia fedha. Yaani zenyewe huwa ukizinunua leo hazizalishi. Mfano halisi ni television. Sikatazi watu kuwa na TV, lakini ni mfano halisi wa liabilities. TV ukinunua yenyewe huwa haizalishi fedha. Aidha huwa unaifanyia biashara, labda kuonyesha mpira, kuonyesha movie ama kuiuza. Vinginevyo hapo huwa haizalishi fedha, lakini inatumia muda wako mwingi wa kuzalisha fedha. Lakini kuendelea kubaki nayo itahitaji wewe, cha kwanza uwe umeshiba ndio uangalie ni fedha imeenda. Cha pili uwekee umeme, fedha imeenda. Cha tatu ulipie bundles labda za internet kwenye smart television, ama ulipie bundles za decoders, ili uweze kuweza kuangalia vipindi tofauti tofauti. Hiyo ni sababu inawatofautisha matajiri na maskini. Ni mitazamo tu. Hawa wananunua mavitu ambayo yanawazalishia fedha matajiri, lakini maskini wananunua mavitu ambayo hayazalishi kitu chochote. Sababu ya tatu ni maskini wanaishi kwa ajili ya kufurahisha watu na kuwaonyesha watu kama wanacho, ila matajiri wanaishi kwa ajili ya kutimiza malengo yao.
Maskini anaweza kalazimika anunue nguo za gharama ili akomoe marafiki zake fulani, ila matajiri wao huwa wanafanya kitu chochote kwa lengo la kutimiza malengo yao makubwa. Sababu ya nne ni kwenye matumizi. Maskini wengi huwa wanatumia fedha zao kwa hisia, huku matajiri wanatumia fedha zao kwa mipango. Mtu anakaa chini, ana structure mchoro wake, anapanga mipango yake vizuri, ndipo anapoamua kufanya matumizi ya fedha. Lakini maskini wengi, sababu ya tano inafanya wawe maskini, wana mawazo na mipango ya muda mfupi. Huwa wanawaza kula leo, kula kesho, ila matajiri kinachookoa wanakuwa na plani za muda mrefu. Huwa anawaza kula mwaka huu, kula mwakani na mwaka utakaofuata na vizazi vyake vyote. Kwa hiyo anajikuta anaweka mipango ya muda mrefu, huku maskini yeye anaweka mipango ya leo na kesho. Kesho kutwa anaanza tena upya. Tajiri anajikuta ameweka mipango ya miaka 50 mbele, miaka 70 mbele, hadi vizazi vyake vitakuja kuenjoy mafanikio yake, mipango yake, ama management aliweza kuifanya, investment aliweza kuifanya. God bless you. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho haya vizuri zaidi. Mungu aweze kukupatia kibali cha kuweza kufuatilia mafundisho mengine. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Mungu apigwe na kubariki zaidi. God bless you. Love you.
Kama umebarikiwa zaidi na mafundisho yetu mazuri, usisite kutufollow kupitia mitandao ya kijamii kama vile TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kwa wale wadau wa mtandao wa YouTube, usiache kusubscribe kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. God bless you. It's me, Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kijamii na kiuchumi. Nakutakia wakati mwema, tukutane tena kwenye channel hii hii muda na wakati mwingine, ili tuweze kupandikiza maarifa yatakayokusaidia zaidi kwenye maisha ya kila siku. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Asante kwa kuendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel hii ya Rev_yaziel.